Alichokifanya Ubaidullah bin Ziyad ni wale watu 20 wale aliokuwa nao katika kasri, ambao wale waliokuwa nje ni jamaa sawa sawa, kuwaomba hawa watu 20 wafanye watakavyofanya, waliondoa lile jeshi huko nje. Basi ndio njia ya kufanya. Na kwa kuwa yeye anafahamu watu wa Kufa ni watu waongo na ni watu wa hadaa na ni wepesi kubadilika, njia pekee hapa ya kuokoka na hawa watu ni kuwatisha hawa waliokuwa ndani, hawa kuwashawishi wajitahidi watoke nje, sababu wenyewe wakitoka hawawezi kupigwa, si watu wa mji. Lakini mimi nikitoka nashughulikiwa hapa hapa. Kwa hiyo hawa watu wa mji hawa ndio watoke, wakawalingania watu wao, wakazungumze na watu wao, wazungumze na watu wao mpaka kieleweke, ndo hali itatulia. Ndo hapa Sheikh anasema wa aqbala man naa anhu min ashraf an-nas, na akaelekea kwa wale ambao waliojitenga na yeye katika watu watukufu, yatunahu min qibali albab alladhi yali dara ar-rummiyin, wanamwendea yeye katika upande wa mlango ambao unaambatana na mlango wa ar-rummiyin. Haya ni majina tu, haya ni majina. Kwa hiyo ikawa yeye sasa anawafata wale ambao amejitenga nao, min ashrafi nnas, wa aqbala man naa anhu, na akaelekea kwa wale ambao wamejitenga na yeye, min ashrafi nnas, katika wale watu watukufu, yatunahu, wale umwendea yeye, min qibali albab alladhi, upande wa mlango ambao yali dara arrumiyin, unaambatana na daru al-arrumiyin. Hili ni jina la eneo. Waja'ala man fil qasri ma'a ibn Ziyad, na wakawa wanafanya wale ambao wapo katika kasri pamoja na Ibn Ziyad, yushirifuna alaihim, wanawachungulia wao, yushirifuna alaihim, wanawachungulia wao, fayanzuruna ilaihim, wanawaangalia wao, wa hum yarmunahum bilhijara, na wale watu wa chini wale wakiwachungulia wale watu wa juu kule kwenye kasri, yarumunahum bilhijara, wanawapiga wao kwa mawe, wayashtumunahum, na wanawatukana wao, wayaftaruna ala Ubaidillahi wa abihi, na wanamzulia mambo mabaya Ubaidullahi na baba yake, kwa maana wanamsema vibaya Ubaidullahi na baba yake. Wale watu wale ikawa wanawaangalia, wakiwaangalia kwa juu kule, wao watu wa chini wanawapiga mawe kule, kwa hawawezi tena kuchungulia. Sasa kilichofuata sasa, wadaa Ibn Ziyad Kathir ibn Shihab. Sasa hapa turudi kwenye kamusi yetu ya majina, sawa? Turudi katika ile kamusi yetu ya majina. Wadaa Kathiru ibn Shihab. Ubaidullah sasa akamwita Kathir ibn Shihab, akamwita huyu bwana ni katika watu wenye kuheshimiwa. Wa amarahu, na akamwamrisha an yakhruja, atoke, an yakhruja, atoke fi man, kuwaendea wale ambao ata'ahu, wanamtii yeye, wanamsikiliza yeye, min Madhhij, kwenye kabila la Madhhij. Bwana wewe Kathiri bin Shihabi, watu wa kabila la Madhhij wanakuheshimu sana na wanakusikiliza na wanakutii, na kuomba uende ukazungumze nao waondoke, ili jambo waliache. Kwa akamwambia kwamba aende katika wale ambao wanaomtii yeye kwenye kabila la Madhhij, fayasira fil Kufa, aende katika mji wa Kufa, wayukhadhila an-nas an ibn Aqil, na awakhinishe watu juu ya Ibn Aqil, kwa maana awashawishi watu wamnyime nusura Ibn Aqil, wayukhawifahum harba, na awahofishe wao na vita, Waambie bana kuna vita kubwa inakuja. Nimeshaandika barua nimempelekea Yazid, ananiletea jeshi kubwa sana. Sasa wakikaa hapa watauawa. Alafu pia akawaambia hivi, nitawaongezea posho wale wazee wale, mkifanikiwa hili jambo nitawaongezea posho na nitaweka, mtakuwa karibu sana na mimi. Na huko nendeni mkawaambie hivi, yule ambaye atakayekataa namuondolea posho, hapati posho. Yani akawatumainisha na mambo ya kidunia dunia. Kwa akamwambia kwamba nenda kwa jamaa zako wanaokutiwe na kukusikiliza, uwakoseshe watu nusra juu ya Muslim bin Aqil, wayukhawifahum, na uwatie hofu wao kuhusiana na vita, wahadhirhum wayuhadhirahum uqubata sultan, na awatahadharishe wao na adhabu ya mtawala, waambie nikiwakamata nitawaadhibu sana. Wewe nenda kawaambie hivyo. Sasa utawadhibu vipi na huna nguvu? Lakini ndio hivyo, wewe kuna kipindi inabidi utumie ile jeuri ya uongozi, hata kama unajua kwamba hapa mimi nishamalizika. Kwa anamwambia Kathir ibn Shihab, nenda kwa jamaa zako watahadharishe na vita, na watahadharishe na mateso na adhabu ambazo lau kama nitamkamata mmoja wao nitamwadhibu sana. Watahadharishe na hilo jambo. Lakini pia vile vile washawishi watengane na Muslim, yani waachane na Muslim. Hiyo ni kazi amepewa Kathir ibn Shihab aifanye kwa kabila la Madhhij ambalo linamheshimu na linamsikiliza. Kisha akasema wa amara Muhammad ibn al-Ash'ath. Namkumbuka huyu bwana Muhammad ibn al-Ash'ath. Huyu bwana ni katika watu ambao aliotumwa aende akamwite Hani ibn Urwa. Huyu bwana huyu. Kwa hiyo ni katika watu wa mji wa Kufa, na yeye yuko ndani ya nini? Ya kasri la Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa hiyo wa amara Muhammad ibn al-Ash'ath, na akamwamrisha Muhammad ibn al-Ash'ath an yakhruja, atoke, fi man ata'ahu, katika wale ambao kuwaendea wale ambao wanamtii yeye, min Kinda wa Hadramaut, watu wa Kinda na watu wa Hadramaut. Nenda kazungumze nao, nenda kazungumze nao. Akifika kule anamuelekeza fayarfa rayata amani, anyanyue bendera ya amani. Kwa maana anyanyue bendera ya amani aiweke juu, liman jaahu minan nasi, kwa wale ambao watakamwendea yeye katika watu. Ina maana akifika pale atangaze amani, asitangaze vita. Na hiyo amani aitangaze kwa kila ambaye atakayemwendea. Yes, mtu anaheshimiwa. Jamani, mimi ni kiongozi wenu. Ubaidullah ndiye mtawala wa huu mji, sitaki vita mimi. Kwa hiyo yote ambaye ananiheshimu mimi na ananisikiliza mimi, naomba aje. Akapewa hiyo kazi. Mtu wangapi huyo? Wa pili. Waqala mithla dhalika lilqaqa' adh-Dhuhli, na akasema mfano wa hayo kwa Qaqa' adh-Dhuhli wa Shabath ibn Rib'i, na akamwambia mfano wa maneno hayo Shabath ibn Rib'i. Huyu bwana, tukirudi nyuma katika ukurasa wa 38, ni katika wale watu ambao walioandika barua ya mwisho ambayo walimwambia Hussein hivi: qad ikhbarra aljanab wa ayna'at ath-thimar fa idha shi'ta faqdim ala jundin laka mujannadi. Hawa hapa Na hawa ni katika furusanul Arab, wapambanaji wa Kiarabu, si watu wa mchezo mchezo, na ni watu wenye nafasi katika mji wa Kufa. Kwa hiyo akamwambia Shabath ibn Rabi'i at-Tamimi wa Hajjar bin Abjar al-Ijli, sawa. Pia huyu ni katika watu katika ukurasa wa 38 ni katika watu walioandika barua, Hajjar bin Abjar. Vile vile akazungumza mfano maneno hayo Shimru ibn Dhiljawshin, au wengine wanasema ibn Dhiljawshan, na huyu ndio alimchinja Hussein. Huyu ndiye alikwenda kumchinja Hussein, huyu bwana kwa mkono wake. Lakini na yeye ni katika watu ambao kwanza ni katika watu wa mji wa Kufa, halafu Shimru ni katika ashabu Ali bin Abi Talib, ni katika wafasi wa Ali bin Abi Talib, na alikuwa akishirikiana na Ali katika mambo mengi sana ya kivita kipindi Ali yupo katika mji wa Kufa. Yaani kifupi ni kwamba ni katika kundi la wale mashia waliobadilika. Shimru ibn Dhiljawshi. Mashia wanamchukia sana huyu bwana, lakini huwa hawamtaji sana, wanamtaja kidogo tu katika zile majalisi zao, wanamtaja kidogo tu, wanamlani alafu wanaendelea zao, kwa sababu hawawezi kumsema sana, sababu huyu bwana ni jemedari, ni mpiganaji, na alikuwa mstari wa mbele katika vita vya Siffin upande wa Ali bin Abi Talib. Sawa. Bali leo nilikuwa ninasoma kitabu kimoja Rijalu Tusi cha Abu Jaafar Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi. Katika wanafunzi wa Ali bin Abi Talib ni Ubaidullah bin Ziyad. Huyu Ubaidullah bin Ziyad huyu, sawa, ni katika ashabu Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kwenye vitabu vyao wanamtaja. Sawa. Yani kadhia ya kuuawa kwa Hussein 100%, sio 90%, 100% wote ni wafuasi wa Ali na wafuasi wa Hassan na Hussein. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ni mfuasi wa Muawiya, sawa, au ni mfuasi wa watu wengine katika Banu Umayya. Wote ni wafuasi wa Ali, ni wafuasi wa Hassan na ni wafuasi wa Hussein. Yaani kwa maana ni watu wa mji wa Kufa. Katika Maktalul Hussein huwezi kusikia herufi hata moja kwamba Hussein alipouawa kuna watu walitoka Sham, kuna watu walitoka Iraqi, kuna watu walitoka Hijaz, Makka na Madina, kuna watu walitoka Misri, walikwenda Kufa. Hakuna, ni watu wa mji wa Kufa peke yao. Na watu wa mji wa Kufa ni Mashia. Na ndio maana hili jambo linawauma sana kupita maelezo, linawauma sana. Yaani ni dhambi kubwa wameifanya ambayo haiwezi kusahaulika ulimwenguni. Na kwenye vitabu vya Mashia, kwa kuwa ndiyo historia iko hivyo, huwezi kufuta historia. Mashekhe wa Kishia wanathibitisha kweli kabisa kwamba Mashia wa mji wa Kufa ndio waliomuua Hussein. Mshaelewa? Sasa kwa kuwa lengo lao ni kufuta hili jambo lisionekane, basi utakuta maneno mengi ambao wanaosema wewe ni Yazidi bin Muawiya Banu Umayya, Yazidi bin Muawiya Banu Umayya, basi wao na Yazidi, Yazidi na wao. Lakini insha Allah, Allah kitufanyie wepesi, mwishoni mwishoni huko tutakuja kusoma maneno ya Ahlul Bait, wale Ahlul Bait wenyewe ambao walikuwepo katika ardhi ya Karbala mpaka wanaondoka pale wanakwenda Sham, wanaonana na Yazidi, wala hawamlaumu Yazidi, wenyewe wanawalaumu watu wa mji wa Kufa tu basi. Lakini kwa kuwa tayari jambo lazima lifutwe na libadilishwe, basi wale wahusika hawasemi. Sisi lau kama Mashia ingelikuwa katika haya maombolezo wanaoyafanya, wanawaambia Mashia wenzao na wanazungumza ule ukweli ya kwamba sisi ndiyo tuliomuua Hussein. Sasa sisi tungezungumza ya nini sasa? Tayari lengo limeshapatikana, lakini wao wanachokikosea ni kwamba wanalificha jambo.
Na kutengeneza mazingira kana kwamba vile masahaba Banu Umayya ndio waliofanya haya mauaji. Sasa tunaona hapa Ubaidullah ibn Ziyad, sawa, anawatumia wale wale waliomwandikia barua nani Hussein, wale wale waliomwandikia barua Hussein ambao wameshaungana naye, wameshaachana na Muslim, na wao ndio watu wenye nafasi na watu wenye sauti katika jamii ya watu wa mji wa Kufa, na ni katika Mashia. Hawa hawa ndiyo Ubaidullah ibn Ziyad amewatumia, amewaambia nendeni mkazungumze nao, zungumzeni na hawa watu hawa mpaka waondoke hapa. Kwa akawatuma hawa watu hawa Kathir ibn Shihab, Muhammad ibn al-Ash'ath, Al-Qaqa' Al-Dhuhli, Shabath ibn Rabi'i, Hajjar ibn Abjar na Shimr, watu watano. Sasa alikuwa na watu 20 kule, akawatoa watu watano, wa habasa baqi wujuhi nasi indahu, akawabakisha, akawazuia wale watu, akawazuia baki ya watu wenye kuheshimiwa kwake yeye. Wujuhu nasi ni wale watu wenye kuheshimiwa, watu watukufu, watu wenye nafasi, indahu, kwake yeye. Kwa nini aliwabakisha? Istihyashan, kwa ajili ya kuogopea, ilaihim, kwa ajili ya kuogopea wao, liqillati adadi man ma'ahu minan nas, kwa uchache ya idadi ya watu ambao yuko pamoja nao. Akaona hawa watu 15 hawa, acha niwabakishe humu ndani, niwatoe hawa watu watano ambao kidogo naonekana wana nafasi kubwa, waende wakazungumze na wenzao huko nje, asiwatoi watu wote. Kwa nini hakuwatoa watu wote? Kwa sababu alihofia pia anaweza akawatoa watu wote, sawa. Hawa watu wana tabia kubadilika, wakaenda huko nje huko wakaelewana na wenzao, wakaungana, waje wakanivamia mimi humu ndani. Siwezi kuwatoa wote, niwatoe baadhi, hata kama kule ikitokea wamebadilika, hawa niliowatoa hawa wameenda kule wameungana na wenzao, wamenibadilika mimi, wakija mimi nitakuwa ninajitetea na hao ndugu zao. Kwa hata kama wataamua kuniua, basi tutakufa na ndugu zao pamoja. Kwa hiyo akawatoa watu watano na watu 15 akabaki nao ndani. Sasa kazi walioifanya hawa mashia, hawa wazee hawa waliomwandikia barua Hussein hawa, kazi walioifanya sasa ni hii ifuatayo. Anasema fakharaja Kathir ibn Shihab, fakharaja Kathir ibn Shihab, akatoka Kathir ibn Shihab yukhadhilu an-nasa an ibn Aqil. Unaona, anawashawishi watu, yukhadhilu an-nasa, anawashawishi watu wamnyime nusura an ibn Aqil. Ibn Aqil, acheni na Ibn Aqil nyinyi, acheni naye huyo, njooni huku, sawa, sisi ndio wakubwa zenu, sisi ndio wazee wenu, sisi ndio viongozi wenu, acheni na Ibn Aqil. Akaanza kufanya huo tashwishi hiyo. Wa kharaja Muhammad ibn al-Ash'ath, na akatoka Muhammad ibn al-Ash'ath hatta waqafa inda duwari Bani Umara, mpaka akasimama kwenye nyumba za Bani Umara. Hawa si walitoka, hawaogopi, sababu wametoka kwa jamaa zao. Kwa hiyo akatoka huyu bwana mpaka akaenda katika nyumba za Banu Umara. Muslim akamuona, sawa, Muslim akamuona Muhammad ibn al-Ash'ath kwa kuwa anamjua, anajua nafasi yake. Fab'atha Ibn Aqil ila Muhammad ibn al-Ash'ath min al-masjid Abd ar-Rahman ibn Shurayh ash-Shami, akatuma Ibn Aqil kwa Muhammad ibn al-Ash'ath msikitini, kutokea msikitini, sababu wenyewe wako msikitini pale, kutokea msikitini akamtuma Abdurrahman ibn Shuraih ash-Shami ash-Shibami, si ndio?
Kuna baa hapo Ashibami. Falamma raa Ibn al-Ash'ath kathrata man atahu, alipoona Ibn al-Ash'ath wingi wa watu ambao wanamfata yeye, an makanihi, kutoka kwenye staakhara an makanihi, alichelewa kwenye sehemu yake akarudi nyuma. Si Muslim alituma watu wakatoka na huyu Abdurrahman kwenda kwa Muhammad ibn al-Ash'ath. Muhammad alipoona bwana watu wanakuja sana huko, kuna nini? Akachelewa kidogo, akarudi nyuma. Waja'ala Muhammad ibn al-Ash'ath wa Kathir ibn Shihab wal-Qaqa' ibn Shaw al-Dhuhli wa Shabath ibn Rabi'i yarudduna an-nas 'an al-luhuq bi-muslimin, wanawarejesha watu wasiende kwa Muslim, wayukhawifunahum as-sultan, na wanawahofisha wao na mtawala, usiende. Watu wangapi hao? Watu wanne. Usiende, rudini huku. Basi wakafanya ule ushawishi, kwa uzoefu waliokuwa nao, hatta jitamaa ilayhim adadun kathirun min qaumihi, mpaka wakakusanyika kwao idadi kubwa katika jamaa zao, wa ghairihim, na wasiokuwa jamaa zao. Wakarudi sasa watu wakamwacha Muslim, sawa, wakaenda kwa hawa mabwana wakubwa, wazee wa mji. Fasaru ila Ibn Ziyad, wakawa kwa upendo wa Ibn Ziyad, washabadilika tayari hapo. Fasaru ila Ibn Ziyad, wakaenda upande wa Ibn Ziyad, min qibali dari Rummiyin, katika upande wa Daru Rummiyin. Hii Daru Rummiyin niliwaambia ni eneo, si ndio, ambalo tumelitaja huko nyuma huko, na ndio eneo ambalo ilikuwa Ibn Ziyad anakutana na wale wazee wa mji. Basi wadakhala alqaumu ma'ahu, wale watu wakaingia pamoja nao. Yani kwa maana solitoka nje ya kasri, Muslim si yuko msikitini, msikiti po jirani na kasri. Wakawashawishi watu, wakawashawishi watu, wakawashawishi watu, likatoka kundi la watu. Lile kundi la watu lile wakatoka nalo, wakaenda nalo kwa Ubaidullah bin Ziyad, wakaingia nao kupitia ule babu Rummiyin hiyo, sawa, wakapitia huko katika hilo eneo. Walipofika pale na wale watu, faqala lahu Kathir ibn Shihab, Ibn Shihab akamwambia Kathir ibn Shihab akamwambia Ubaidullah ibn Ziyad, aslaha Allahu al-amir, Allah amtengeneze amweke vizuri kiongozi. Akamwambia ma'aka fil qasri nasu kathirun min ashraf an-nas, wako pamoja na wewe katika hili kasri watu wengi katika watu watukufu, wa min shuratik, na katika askari wako. Angalia hii lugha aliyotumia, na katika askari wako, yani kwa maana tayari ameshawabatiza wale unikuwa ni waskari wa Ubaidullah ibn Ziyad tayari. Wale vijana wale watu ambao aliwashawishi katika jeshi la Muslim, alipoingia nalo katika kasrul imara, akamwambia hawa ni watu watukufu, wa min shuratika, na katika askari wako, wa ahli baitika, na watu wa nyumbani kwako, wa mawalika, na vipenzi vyako. Fakhruj bina ilayhi, toka kwetu sisi tuende wao. Ubaidullah fa aba Ubaidullah, Ubaidullah akakataa, hapana, kama vile haamini amini, yani maana tayari umeshatoka, umeshaenda huko, umeshatoa jeshi, umeshakuja nalo mpaka hapa kwa muda mchache kama huu, hapana, hilo bado hilo. Hakuamini, lakini tayari wazee washafanya kazi, wazee wameshafanya kazi. Haya, waaqada li Shabath ibn Rabi'i liwa'an, na akafunga bendera Shabath ibn Rabi'i Fa akhrajahu, akatoka nayo. Sawa, bendera ya nini hiyo? Bendera ya amani. Bado ushawishi unaendelea. Sasa ushawishi unaendelea, ushawishi unaendelea. Waqama an-nasu ma'a ibn Aqil, watu wakaendelea kusimama pamoja na Ibn Aqil, yakthiruna, wanazidi kuwa wengi, wa amruhum shadid, na jambo lao ni kali, yani watu wana hasira, jambo lao ni gumu. Fab'atha Ubaidullah ila al-ashraf, Ubaidullah akatuma ujumbe kwa wale watu watukufu, fajamaahum, akawakusanya wale watu watukufu tena kwa mara nyingine, akawaita tena wale watu watukufu akawakusanya kwa mara nyingine. Thumma ashrafu ala nnas, kisha akawachungulia watu, kwa maana akapanda kule juu ya kasri akawaangalia watu bado ni wengi sana. Sasa alichokifanya Ubaidullah akafanya hivi, famannau ahla ta'ati az-ziyada wal karama, akawatia tamaa, akawatia tamaa au akawatumainisha wale watu wenye taa watakaomtii yeye na kukubali uongozi wake, akawatumainisha atawazidishia posho na karama mbalimbali atakuwa anawapa. Sawa, ile siku za Ijumaa zile atakwenda kula kwake chakula, kitokea hiki atawakaribisha. Wakhawafu ahla al-isyan, na akawatia hofu watu wenye uasi, alhirman, kuwanyima posho, waluquba, na mateso, kwamba wale wote ambao wataendelea kufanya uasi tutawapa mateso na tutawanyima posho. Waalamuhum, na akawajulisha usul aljunud, kufika kwa jeshi, minashami, kutoka Sham, ilaihim, kuja kwao. Kuna jeshi linatoka Shamu, kuna jeshi linatoka wapi? Shamu. Na watu wa Sham katika historia zao, historia za watu wa Sham wanaelezea ahlul ilm ni watu ambao walikuwa wanawasikiliza sana viongozi wao, hawawasi viongozi wao kama vile watu wa mji wa Kufa, na ndiyo watu ambao tuachane nayo kwanza. Wana sifa zao watu wa Sham katika upande wa vita, shaelewa kwa sababu inasemekana hata Yazid bin Muawiya kipindi anapambana na kuzuia haya mapinduzi ya wapi ya Hussein, sawa, yeye mambo ya vita alikuwa anaendelea nayo kama kawaida, alikuwa anaendelea nayo kama kawaida, na ni mtu alikuwa ni mtu hodari sana katika mambo ya vita. Sasa akawaambia kwamba kuna jeshi litafika kutoka Shamu. Watakallamahum watakallama kathirun hatta kadat ash-shamsu an tajiba, akazungumza sana Ubaidullah, akazungumza sana na wale watu watukufu, wale watu wenye nafasi, akazungumza nao sana mpaka jua likakaribia kuzama, mpaka jua linakaribia nini? Kuzama. Jioni, usiku unakaribia kuingia. Faqala, akawa anawaambia wale watukufu, ya ayuhan nas, ayuhan nas, enyi watu, alhiqu bi ahalikum, kutaneni na jamaa zenu, kutaneni na jamaa zenu. Wala taajjalu asharra, wala msiharakie shari, msifanyie haraka shari. Wala tu'arridu anfusakum lilqatl, wala msizihudhurishe, msizichomozee nafsi zenu na kifo. Fa inna hadhihi junudu amiri almu'minina, hili ni jeshi la amiri almu'minina Yazid, qad aqbalat, linakuja, jeshi linakuja. Waqad a'ta Allahu al-amira, waqad a'ta Allah al-amiru ahdan, na kwa hakika amiri amempatia Allah ahadi. Amiri ameshakula kiapo kwa Allah, anasema hivi, la in tammamtum ala harbihi, Ikiwa mtaendelea nini au mtakusudia kupigana na yeye, walam tansarifu min ashiyatikum, wala hamtaondoka hii jioni, wala hamtaondoka hii jioni, an yuhrima dhurriyatakum al'ata, atakinyima kizazi chenu posho. Jamaa wanapenda sana dunia. Kwa njia nzuri ya kuwahofisha ni kuwanyima nini? Kuwanyima posho. Wayufarriqu muqatilatakum fi maghazi sham, na atawatenganisha wale wapiganaji wenu katika vita vya watu wa Sham. Wa an ya'khudha al-bari'a bis-saqim, na atamwadhibu mwema kutokana na mtu muovu, yani atamwadhibu mtu mwema kwa kutomzuia mtu muovu. Washahida, na atamwadhibu mtu ambaye aliyekuwepo bilghaib, kwa mtu ambaye hayupo. Kwa maana tahadhari, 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 hatta la tabqa lahu baqiyatun min ahli al-ma'siyah, mpaka hatubakia mwenye kubakia katika watu wa maasi, katika watu wenye kuasi, illa adhaqaha wabala, isipokuwa atamuonjesha ubaya ma janat aidiha, uliochumwa na mikono yake au uliosababishwa na mikono yake. Kwa hiyo ikawa anazungumza na wale watu, anawatolea maneno haya kuwatahadharisha na hilo jambo. Watakallama al-ashrafu, basi na wale watu watukufu wakazungumza binahwi min dhalika, mfano wa hayo mambo. Kwa ikawa kila mtu sanatoka anakwenda sasa kuwaambia wenzao, jamani, kuna jeshi linakuja kutoka Sham la Yazid bin Muawiya. Hilo jeshi hilo likija hapa, yoyote ambaye atakayeonekana amepigana hatopewa posho, kizazi chake kitanyimwa posho, wataadhibiwa watu, atakusanywa aliyekuwepo na asiyekuwepo. Basi watu wakawa wanatoka wanakwenda kutoa hiyo tahadhari. Tashwishi ikaendelea sasa. Falamma sami'a an-nasu maqalahum, watu waliposikia yale maneno yao, maneno yao kina nani hao? Viongozi, ashrafu nasi, wale watu waliokuwa na Muslimu wale waliposikia maneno yao, akhadhu yatafarraquna, wakawa wanachenguka, wanafarikiana, wanatoka mmoja baada ya mwingine, kila mmoja anachukua upanga wake, huyo safari kidogo kidogo, watu wanachenguka tu. Si hivyo tu, wale watu wale wakafanya kampeni, wakaenda kwa wanawake, wakawakusanya wanawake, wakawaambia wanawake maneno mazito kwamba na ninyi mnajua mtumike kwenda kuwashawishi watu waondoke pale. Kwa ikawa mwanamke anakuja anamfuata mwanae, mimi ndo mama yako, mimi ndo mama yako, ondoka. Kama kweli mimi mama yako nimekutoa kwenye hili tumbo, usishirikiane na huyu Muslim katika hii vita. Yazidi anakuja na jeshi kubwa, ondoka mwanangu, ondoka. Anakuja bibi naye kwa wajukuu zake, anakuja dada kwa kaka zake, kaka yangu, kaka yangu, acha hayo mambo, wewe ukifa wewe sisi tutakaopata tabu, wanawake. Kwa hiyo wanawake pia na wenyewe walitumiwa katika hili jambo kuhakikisha ya kwamba wanafanya ushawishi wa hali ya juu, lazima watu hawa waondoke. Ndio hapa Sheikh anasema wakanatil mar'atu ta'ti ibnaha, na alikuwa mwanamke anamwendea mtoto wake, au akhaha, au anamwendea kaka yake, fatakulu, anamwambia insarif, ondoka, annasu yakufunak, watu watakutosha wewe, watu wanakutosha wewe. Wayajiu rajulu ila ibnihi, na anakuja mtu kwa mtoto wake, wa akhihi, na ndugu yake, fayakulu, anamwambia ghadan yatika ahlu sham, kesho wanakuja watu wa Shamu. Sawa, jeshi la Yazidi linakuja kutoka Shamu kesho. Fama tasna'u bil harbi washarri, utafanyaje wewe kwenye vita na shari? Utafanyaje wewe? Unaweza hayo mambo wewe? Insarif, ondoka. Fayadhhabu bihi fayansarif, anaondoka, anakwenda naye. Fayadhhabu bihi, anaondoka naye. Fayansarifu, naye pia anaondoka.
Hivyo hivyo. Fama zalu yatafarraquna, hawakuacha kuwa ni wenye kuondoka, wenye kuchenguka, wenye kuachana, hatta amsa ibn Aqil, mpaka ikaingia jioni kwa Ibn Aqil, wa salla al-maghriba, na akasali sala ya magharibi, wa ma'amahu illa 30, na hakuna pamoja na yeye isipokuwa ni watu 30. Katika watu wangapi? 4,000. Manake ni baina ya jua kuzama sawa na magharibi inaingia, yani kipindi cha jioni tu kile. Lilikuja kundi la watu likachota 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 likachota, wakaingia nayo ikulu. Wakamwambia Ubaidullah, tumekuja na watu huku. Ubaidullah hakuamini kwamba muda mchache tu mmefanikiwa kutoa kundi la watu. Wakamwambia Ubaidullah, njoo uzungumze nao. Sema sizungumze nao mimi. Akawaita wale waheshimiwa, akazungumza nao haya maneno, nendeni kwa jamaa zenu, zungumzeni nao. Sasa hii ndio ikawa kampeni kubwa sasa zaidi ile kampeni ya mara ya kwanza. Watu wakachinguka, mpaka wanawake na wenyewe pia wakaingia. Magharibi inaingia, Muslim anaswali swala ya magharibi msikitini, tena Masjidil A'zam, msikiti mkuu ambao upo karibu na kasri ya uongozi, akasali na watu 30. Watu wangapi? Na watu 4,000, tukitoa watu 3,700, si ndio? Watu 3,070, 700. Mbona mnanichanganya? Watu 3,970 hawa wameshawishiwa baina ya jua kukaribia kuzama mpaka magharibi inaingia. Ondoka, ondoka, ondoka wewe, ondoka. Bibi naye anakuja, shangazi naye anakuja, mjomba naye anakuja. Ni kampeni ya mkoa hiyo. Haya, kwa hiyo famazalu yatafarraquna, hawakuacha kuwa ni wenye kufarikiana, wenye kuondoka, hata amsa ibn Aqil, mpaka ikaingia jioni kwa Ibn Aqil. Wa salla al-maghriba, na akasali sala magharibi, wa ma'amahu illa 30 nafsa, na hakuna pamoja na yeye isipokuwa ni watu 30, fil masjidi, msikitini. Akasali magharibi na watu 30. Magharibi waliswalia wapi hawa? Wanajua wenyewe magharibi walipoiswalia. Wanajua wenyewe magharibi waliisalia wapi siku hiyo. Falamma raa, alipoona annahu, ya kwamba kad amsa, jioni imeingia, wama ma'ahu illa ulaika an-nafar, na hakuna pamoja na yeye isipokuwa hilo kundi. Kharaja min almasjid, alitoka msikitini, mutawajjihan nahwa abwabi Kinda, akielekea upande wa milango ya kabila la Kinda. Hili ni kabila ambalo lilikuwepo kule. Hem, turudi kidogo katika yale makabila ambayo aliyakusanya na akayagawa katika wale viongozi wao. Kuna Kinda, Madhhij, Asad, Tamimi na Hamdan. Sasa akatoka akawa anaelekea upande wa kabila hilo la Kinda. Fama balagha al-abwaba, hakufika kwenye milango ya hilo eneo. Fama balagha al-abwaba wa ma'ahu minhum 10, hakufika katika milango ya kabila la Kinda, pamoja na yeye kuna watu 10, wameshaondoka 20. Ina maana sanatoka sasa, wameshasali magharibi tayari. Sasa anatoka anaelekea labda wale jamaa wa Kinda wale kule, basi hawa 30 acha niende nao kule. Hakufika kule katika lile kabila kwenye milango yao ya kuingia kwenye zile nyumba, amebakia na watu 10. Haya, thumma kharaja min albab, kisha akatoka kwenye mlango. Fa idha laysa ma'ahu insan, ghafla hakuna pamoja na yeye mtu yoyote. 10 na wenyewe hao wakaondoka zao. Allahu musta'an. Mtihani mkubwa sana.
Hakuna kitu kibaya katika maisha kufunga ujamaa na mtu anayefanya khiana. Shaelewa? Mtu khain ambaye ushamjua kwamba huyu ni mtu khain huyu. Ni afadhali ufe peke yako tu mzee. Huyu atakuwa ni maji mzee anakuzamisha. Atajifanya kama vile anakuokoa, si ndio? Unakuja na pia anakuzamisha. Na katika watu wenye khiana na hizbi wanaongoza kwa khiana. Umeelewa? Alhizbiyun kwa khiana, ni majita yanaongoza kwa khiana, na watu wa bid'a kwa ujumla. Kwa sababu ni watu wa maslahi. Mtu akishakuwa ni mtu wa maslahi lazima awe ni khain. Na wanasema hivi, la yakhunuka aduwuka, hakufanyii khiana adui wako. La yakhunuka aduwuka, hakufanyii khiana adui wako. Anayekufanyia khiana ni mpenzi wako, anayekujua vizuri, sawa, na wewe unamjua vizuri, huyo ndiye anayekufanyia khiana. Sasa huyu bwana anafika mlangoni, hana mtu yoyote, faltafata, akageuka, faidha huwa la yahisu ahada, ghafla yeye hahisi mtu yoyote, yadulluhu ala tariqi, anamjulisha yeye njia, wala yadulluhu ala manzilihi, wala anamjulisha yeye nyumbani kwake alipofikia pale kwa Hani, anaimjulisha sababu ni usiku ishaingia. Wala yuwasihi binafsihi, wala anayemliwaza yeye na nafsi yake, in arada lahu aduun, ikiwa atatokewa na adui, yuko peke yake maskini. Hali ya uchungu sana, inasikitisha sana. Na ndio maana sisi hata iweje hili jambo hatuwezi kuliacha. Uovu kama huu hawausemi wao, sawa? Khiana kama hii hawaisemi wao wenyewe. Katika majalisi zao kazi ni kumlani Muawiya, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumlani Yazid, Muawiya, Yazid. Alafu sasa walipokuwa hawana haya mpaka mawahabi wanaoingiza humo humo ndani. Sasa mawahabi jamani, kwenye vita walikuwepo mawahabi, walikuwepo. Yani kama vile Banu Umayya ndio mawahabi, au hawa mawahabi hawa ni kizazi cha nani? Cha Banu Umayya. Yani zile chuki zile zilivyopandikizwa katika nyoyo za watu mpaka ikafikia hatua kwamba ule uhalisia wa jambo unatoweka. Katika majalisi zao za mwezi wa Muharram waelezee mambo kama haya. Kwa hiyo Muslim ibn Aqil, magharibi ile inamalizika, watu 4,000 waliompatia bai'a wakakusanya silaha kwa ajili yake, wametoka naye pamoja, wakaenda naye mpaka msikitini, wakaizingira kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad. Hawa watu 4,000 wote wakaondoka zao, akabakia peke yake. Paadhiniwe, alafu tuendelee kidogo baada ya hapo. Watu wabaya sana,